Wa maisha kwa madai kuwa alikuwa amemnajisi bintiye miaka 8 iliyopita itasikilizwa upya iwapo mkurugenzi wa mashtaka ya umma hataridhika na uamuzi wa kumwachilia. Judge George Odunga alitoa uamuzi huo wa kumwachilia Wambua kwa dhamana ya shilingi 30,000. Binti ya Wambua, Dorcas Mwende, alikiri kuwa mama yake alimwelekeza kuwa baba yake alimnajisi, jambo ambalo limekuwa likisumbua akilini. Uamuzi wa hapo awali kutoka mahakama ya Kithimani iliyomfunga Wambua ulitupiliwa mbali. Wambua amekuwa akitumikia kifungo cha maisha alipopatikana na hatia ya kumnajisi bintiye mwaka 2020, mwaka 2011.
Missiles or patriots against each other as means of domestic warfare. They should learn to fight their own wars and battles without involving or seeking the support of their children, particularly where the children are minors. To do so is not only unlawful, but is also immoral.
Bwana Wambua ametumikia kifungo miaka 10 kwa sababu ya ushahidi wa watoto wake ambao walisema kwamba walishurutishwa kutoa ushahidi kwamba alimnajisi mmoja wao, lakini walipokomaa na wakajua walivyofanya si haki, waliitisha mazungumzo na wanahabari na wakawaambia ukweli.
Kenye kilifanya ni useme huu ukweli na nisimame ni useme ni kuwa hakuna vile unaweza kaa na ukweli ndani yako na ukae na amani, mwingine anaumia. So I had to nitoe hiyo ukweli wangu, sikutaka kujua watu wataichukulia aje, but nilitaka tu itoke kwa hati.
Namna.